Mungu alitamka kuwa ameumba watu na majini ili wote wamwabudu yeye. Tofauti ni kwamba binadamu ameumbwa kwa damu na nyama na jini ameumbwa kwa moto na upepo.
We vipi?
Safi. Dada. Natoka. Nataka niende kwa rafiki yangu.
Sawa. Tumemaliza kazi zote lakini. Haya poa. Lakini usichelewe.
Sichelewi.
Haya.
Asante. Baadaye.
Haya, usichelewe lakini.
Sichelewi. Bye dada.
Haya. Haya.
Sitaki kuamini ninachokiona.
Hairuni.
Wewe.
So hivyo, so hivyo.
Yaani sitaki kuamini wewe.
So hivyo Hairuni unavyofikiria. Hairuni. Hairuni. Hairuni acha. Hairuni umeua. Umeua Hairuni. Hairuni. Hairuni siwezi kuruhusu utoke. Siwezi kuruhusu Hairuni utoke. Hairuni umeua. Siwezi kuruhusu utoke. Siruhusu utoke.
Abi. Abi.
Wewe ni nani? Na una shida gani na mimi?
Hilo halikuhusu. Unawezaje kwenda kumshtaki mtu aliyakuwa tatizo umelitengeneza wewe?
Siendi kumshtaki mtu yoyote. Na umejuaje swala hili?
Jibu swali unavyoulizwa.
Siendi kumshtaki mtu. Unaweza kaenda.
Vizuri. Nikutakie mchana mwema.
Lambo. Amka rafiki yangu Lambo, jamani, mimi Lambo. Lambo. Amka basi rafiki yangu, acha michezo. Acha michezo Lambo. Ah! Lambo. Lambo, amka.
Hodi. Hodi. Hodi.
Nani?
Baila hapa.
Ah, niambie.
Abi nimemkuta?
Abi katoka.
Wewe nani yake?
Mi mpenzi wake.
Ah, shemeji.
Eh.
Ah, basi sawa, kuja mwambie Baila alikuja.
Haya, sawa, hamna shida shem.
Ah, poa.
Haya. We Lavu. Lavu. Lavu amka basi Lavu. Ah, acha matani Lavu, amka bana Lavu. Lavu amka. Lavu.
Hodi.
Ah, Abi.
Habari za saizi?
Salama, niambie.
Vipi mwenyekiti nimemkuta?
Ah, mwenyekiti amepumzika. Ulikuwa shida gani?
Alikuwa na shida naye kubwa sana, mazungumzo naye muhimu.
Kama jambo la muhimu, unaweza hata mimi kamwambia, anaweza kunipa tu taarifa.
Sawa sawa. Ipo hivi, kuna mauaji yametokea. Ndio.
Na binti kasababisha mauaji na hapa mimi nimefungia ndani kwangu mimi. Na tena kamuua mwenzake kwa makusudi.
Nilikwambiaje? Nilikwambiaje?
Jasmine, na jambo muhimu sana la kukuambia.
Jambo gani?
Lakini naomba nikuambie usipaniki.
Basi uongee, mimi nakusikiliza.
Huwezi amini, mdogo wako ameua mtu.
Wewe. Wewe Abi.
Amemuua Loveness.
Wewe Abi. Hivi unachokiongea kielewa kweli wewe? Inawezekanaje amuue Loveness wakati ni rafiki yake? Na kamuua na nini?
Nielewe mimi ninachokwambia. Mdogo wako ameua mtu na hapa maiti ipo ndani kwangu mimi. Na sielewi nifanyeje.
Sasa amemuuaje waje sasa? Amemuuaje waje? Katumia nini wakati namuua? Na imekuwaje kuwaje? Karibu.
Asante.
Karibu sana. Karibu kiti ukae.
Asante. Nilikwambiaje?
Nisamee blaza. Ni bahati mbaya tu blaza.
Nakuuliza, nilikwambiaje?
Blaza, nisamee, sisi sote ni binadamu blaza, tunakosea. Naomba nisamee blaza. Ni bahati mbaya tu imetokea.
Kwani kuna nini? Nyewe mnajuana eh?
Siwezi kukusamehe kwa hili.
Yani.
Kwani kuna nini? Afu ni mgeni kwenye nyumba. Wewe Abi. Wewe Abi. Kwani wewe ni nani? Eh? Wewe ni mchawi? Eh? Imekuwaje kwaje umeshika kichwa tu basi kawa sijui kawa chizi si mwenda wazimu. Wewe ni mchawi si ndio?
Maswali mengi sihitaji. Naomba unifate tuwe tukamsaidie Hairun kabla maaskari hawajaja.
Jamani mimi nachanganyikiwa sijui nishike lipi niache lipi jamani. Ah, twende.
Lavu, Lavu amka. Lavu. Lavu amka basi Lavu. Amka rafiki yangu. Acha michezo basi Lavu. Acha basi amka. Amka Lavu, amka.
Yesu wangu. Mdogo wangu Hairuni umeua. Umeua Hairuni.
Nyamazeni. Nawe Hairun nyamaza. Nyamazeni. Yule ameshakuwa chizi na huyu nishapoteza ushahidi.
Kwani wewe mchawi?
Nimeshakwambia tokea mwanzo, maneno yako yananichosha. Tondokeni.
Ali, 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 nakutuma, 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 uende ulimwengu, uende, uende, uende ulimwengu, uende Ukamlete dada yako na ukamlete Ahmad hapa, kwa sababu tangu ni mtume Ahmad hajaniletea majibu yoyote. Sijajua kapatwa na nini, maana binadamu si watu wazuri. Binadamu vita vyao vikuu kwa ajili yetu majini. Kwa hiyo Ali, uende ulimwenguni uje na dada yako pamoja na Ahmad hapa.
Nyamazeni. Yule ameshakuwa chizi na huyu nishapoteza ushahidi.
Amadi.
Niambie.
Safi vipi?
Fresh.
Poa.
Shwari.
Nilikuwa naomba tunaweza tukakaa mahali hivi tukapiga story tukapata kinywaji nini.
Sawa, hamna tatizo. Tunaweza tukaenda tukazungumza.
Sawa, hamna shida. Sija.
Ahmad, Ahmad, Ahmad. Mbona siku zimekuwa kenda? Tangu nikuagize, uende ukamuite dada yako. Hujaniletea majibu yoyote kiasi mpaka napata wasiwasi. Unajua Ahmad, binadamu sio watu, binadamu mchana na usiku. Ahmad, Ahmad, Ahmad. Tatizo nini? Tatizo nini? Tatizo nini?
Kiukweli bado namtafuta. Kila msichana ninaomuona duniani hawana alama za ujinini kabisa, na ndio maana ukaona kimya kingi.
Ahmad, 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 Ahmad. Siku zimekuwa nyingi, kila siku namtafuta, majibu ya maana siyapati. Ahmad, unafanyaje kazi? Sawa, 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 sawa. Nisikilize sasa, nisikilize, nisikilize, nisikilize sasa. Hakikisha unarudi duniani, lakini uje na dada yako hapa. Sawa, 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 sawa.
Sawa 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 sawa.
Amadi,
Niambie.
kuna kitu nataka nikwambie. Amadi, mi kuanzia ile siku ulivyonisaidia, mi nilitokea kukupenda sana. Yaani hata nikikuona, yaani
Black Devil! Black Devil! Black Devil! Kwa nini unanifanyia hivyo? Kufanyia kitu gani? Haujui unachokifanya? Sijui nimefanya kitu gani. Kwa sababu gani unatembea na msichana wangu duniani? Msichana yupi? Yule unaotembea naye duniani, msichana wangu, na unajitambua kwamba mimi na wewe wa kwanza kufika duniani ni mimi. Nisikilize, yule msichana ni wa kwangu, sio kwako wewe. Na pengine ushasahau kwamba umeagizwa nini duniani. Ushasahau ulichoagizwa duniani. Usinitishe, tusitishane. Naona siku hizi umekuwa na kiburi, unanigeulia hata mimi. Usinitishe na usiniambie hivyo. Sasa nitakuonyesha kivyo vyote, lazima tupigane. Kama umekuja na upepo, mimi nimekuja na moto. Nitakuonyesha, nitakuangamiza. Aha, sawa sawa, kama unaweza nionyesha hata sasa hivi hapo, ila huna kitu cha kunifanya chochote.
Mwenzetu vipi?
Oh.
Mbona chakachaka chizi kana jala jipya? Kulikoni?
Shaanza hivyo tena dada.
Alafu inaonekana leo una furaha. Haya, nishirikishe furaha yako.
Hamna, kawaida tu dadangu.
Nisikiza Hailun. Mimi nakuja mimi dada yako. Inavyoonekana ushaanza kale kwa mchezo kwetu kale. Ushapenda wewe. Hey, na uliompenda sasa ni yule kijana yule alokusaidia. Niambie, uongo?
Hamna. Kawaida tu. Na happy na raha.
Nayataji.
Sasa shemeji.
Salama kwema?
Kwema mzima?
Mimi mzima, si wewe?
Niko poa.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Vipi? Na umetulia.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Tumetoka tukaona muda sio mrefu.
Hamna, ni upendo tu.
Sawa, karibu.
Asante.
Karibu tukae.
Vipi? Kumbuka ujue.
Sure. Niambie.
Fresh. Ni ratiba vipi?
Fresh. Fresh.
Kwa hiyo mpaka Jumaa ngapi tukachukua ule mzigo?
Tufanye Jumanne hivi.
Jumanne. Samahani shemeji.
Bila samahani.
Namuulizia Khairun.
Hairun?
Ndio.
Si umetoka naye hapa sasa hivi?
Hapana. Leo hajaja kwangu kabisa leo.
Labda atakuwa kwa marafiki zake. Sema haina shida, akifika nitamwambia kwamba ulikuja.
Basi sawa shemeji.
Haya, karibu.
Asante.
Haya. We Hairuni, njoo hapa. Haya, ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kwa Amadi dada.
Roho macho yake kama kidonda. Amadi upi unamzungumzia wewe hapa?
Amadi huyu unamjua dada?
Amadi upi nakuuliza?
Amadi huyu huyu.
Amadi katoka sasa hivi. Dakika 5 nyingi ndio unafika hapa. Anakuulizia wewe.
Jamani dada, mimi nilikuwa kwa Amadi, hata kanisindikiza mpaka hapo bondeni dada.
Usiona mimi mtoto mdogo. Si unanielewa? Umeanza umalaya eh? Eh?
Mimi nakwambia nilikuwa kwa Amadi unielewe. Sasa mimi nifanyeje? Kama uelewi basi.
Kwa mimi naongea unaondoka? Eh? We mtoto ndani kwa kushinda eh? Naona sasa tunataka tushindane. Utaondoka ndani nakwambia. Wewe si malaya eh?
Inatosha, inatosha, inatosha. Ya nini mnapimana nguvu? Nyinyi wote ni asili moja. Hakuna yeyote anayeweza kumpiga mwenzie. Wote mna nguvu moja. Wewe umetokana na moto na ndio maana valio lako jekundu. Na wewe umetokana na upepo wa kiza kizito, na ndio maana valio lako jeusi. Wote mkondo mmoja wa majini wa Subiani. Sasa mnapigana nguvu ili iweje? Hakuna yeyote anaweza kumshinda mwenzie. Mnajiongopea. Haya, niambieni, mnachogombania kitu gani?
Huyu kanichukulia msichana wangu. Msichana wangu.
Nani yule kaigamia mwamba na kiremba cheupe jambia na upanga? Jini yule kaigamia mwamba na kiremba cheupe jambia na upanga. Mnagombania msichana wa kibinadamu, nyinyi majini mnataka kuingia kwa binadamu, hamjui tu binadamu si watu wazuri. Binadamu wanapambana na sisi. Tumieni nguvu zenu za ujinini, mumlete huyo msichana anayewachanganya nyinyi, watoto wa mkondo wa majini, wa Subiani, wa Samsuli, makata wa makatani. Khairu mwana wa majini wajidika Ahmad, Ali, Ali. Niliwatuma duniani mkamtafute mdogo wenu, dada yenu, ambaye wote ni mkondo mmoja wa Subiani. Ni huyu Khairu.
Kumbe ni dada yetu. Kumbe ni dada yetu. Dada yetu.
Niliwaambia mtamfahamu kwa alama. Alama yake ipo kwenye kibega cha kushoto. Ndo alama yake. Ndo alama yake. Khairun, mwana wa majini, mkondo wa Subiani, wa Samsuli wa Makatani.
Dada, naomba usiniogope. Mimi nitakwambia kila kitu. Dada, mimi Khairon ni jini, sio binadamu. Wewe ni binadamu, mimi ni jini. Siri hii anaijua marehemu mama. Wewe huwezi kuelewa, ni ngumu kuelewa. Kwa hiyo dada, mimi narudi kwetu kijijini, kwenye asili yetu.
Ina maana ninyi ni majini?
Ndiyo dada, sisi ni majini. Sisi ni majini.